بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa Safar mwaka 1442, katika darsa ya tafsir al-Imam As-Sa'di rahimahullah ta'ala, tuendelea kusoma tafsir ya suratu Yasin, ikiwa leo tumefikia aya ya 41. يقول الله سبحانه وتعالى: وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون. Na ni aya kwao kwamba sisi tuliopakia kizazi chao katika jahazi iliyosheheni. Wa khalaqna lahum min mithlihi ma yarkabun, na tukawaumbia kutoka mfano wake wanavyovipanda. Wa inna sha'nu nughriqhum fala sarikha lahum wala hum yunqadhun, na tukitaka tunawazamisha wala hakuna wa kuwasaidia wala hawaokolewi. Illa rahmatan minna wa mata'an ila hin, isipokuwa ni rehma kutoka kwetu na starehe kwa muda. يقول الإمام السعدي رحمه الله تعالى في تفسير قول الله تعالى: وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون، أي ودليل لهم وبرهان على أن الله وحده المعبود، ندليل kwa wao, ishara ya wazi kwa wao kuwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye anayestahili kuabudiwa. لأنه المنعم بالنعم الصارف للنقم, sababu Allah ndiye mwenye kuneemesha waja wake kwa neema mbalimbali na kuwaondolea majanga mbalimbali. Alladhi min jumlati ni'amihi anna hamalna dhurriyatahum, ambaye katika jumla ya neema zake kuwa amebeba kizazi chao. Hii aya imetumia neno dhurriya, na dhurriya ni kizazi, bimaana wale wanaokuja baada ya wengine. Lakini hapa sema qala kathirun min almufassirin almuradu bidhalika abauhum, wanaokusudiwa hapa ni baba zao Nuh alayhi salatu wassalam, ambaye ndiye wa kwanza kutengeneza jahazi, chombo cha kutembea baharini. Lakini al-Imam Sa'di akasema wa khalaqna lahum ay lilmawjudin min ba'dihim, kisha tukawaumbia wale waliokuwa baada yao ambao ndio sisi tuko leo. Min mithlihi ay min mithli dhalika alfulk ay jinsihi, kama mfano wa jahazi lile, kwa jinsi ya jahazi kama lile. Pamoja na kuwa yawezekana jahazi la sasa huwezi kulifananisha na jahazi la Nuh alayhi salam. Sasa hivi yatumia mashini, yatumia nini, Lakini mfano wake Allah akawaumbia mfano wake ma yarkabuna bihi, vyombo ambavyo wao hupanda juu yake. Qala fadhakara ni'matahu 'ala al-aba'i bihamlihim bis-sufun. Allah akataja hapa neema juu ya baba zao wanadamu kule nyuma kuwa aliwabeba katika chombo cha bahari. Lianna an-ni'mata 'alayhim ni'matun 'ala dhurriya, kwa sababu kuneemeshwa kwa wale wazazi wao huko nyuma ni neema kwa kile kizazi kilichokuja baadaye. Ni kama kwa mfano Allah subhanahu wa ta'ala mara nyingi awakumbusha Banu Israil neema nyingi alizowapa baba zao. Ya bani Israil adhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, kama wa anni faddaltukum 'ala al'alamin, ay 'alami zamanihim, nimewafadhilisha wakati ule juu ya walimwengu wa wakati ule, si leo. Kwa akawakumbusha hii neema ambayo aliwapa nani? Baba zao huko nyuma, kwa sababu neema walizopewa wale mababa kule nyuma ni neema kwenu nyinyi. Hapa baada ya kueleza maelezo haya, Al-Imam Saadi ameeleza maelezo ambayo wengi katika watu wa tafsir wameyazungumza, lakini yeye ana rai yake. Sheikh Saadi asema wa hadha al-mawdhi', hii sehemu katika Qur'ani nzima, min ashkal al-mawadhi'i alayya fi at-tafsir, ikiwa kuna sehemu ambayo asema imenipa mushkila katika tafsiri ni hii. Al-Imam Saadi asema hii aya ndiyo ilionipa mushkila zaidi katika aya zote za Qur'ani katika tafsiri. Kwa nini? Sikiliza asemaje. Fa inma dhakarahu kathirun min al-mufassirin, kile walichokitaja wengi katika wanaovyuoni wa tafsiri, min anna al-murada bidhurriyyati al-aba, kuwa hapa katika hii aya wa ayatul lahum anna hamalna dhurriyyatahum, kuwa maana yake ni baba zao. Mimma la yu'hadu fil Qur'ani itlaqu adh-dhurriyyati 'ala al-aba, ni jambo ambalo halikuzoeleka katika Qur'an kuwa kitajwe kizazi kisha ikusudiwe ni mababa. Kikitajwa kizazi maana yake ni wale waliokuja baadaye. Allah subhanahu wa ta'ala alipowataja Nuh na Ibrahim na kule kuwatumiliza kwao, laqad arsalna Nuhan wa Ibrahim, asema waja'alna fi dhurriyyatihima an-nubuwata walkitab. Na hapa bila shaka yakusudiwa wale mitume waliokuja baada yao. Bal fiha min al-iham wa ikhraj al-kalam an mawdu'ihi. Hapa ukiangalia kuna kama iham, kama mtu akiangalia akisoma achanganyikiwa, vipi kizazi kimekuwa ndio mababa, kama waliofasiri wengi katika wafasiri, na kuyatoa maneno katika maudhui yake. Ma yabahu kalamu rabbil alamin, jambo ambalo lakataa katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa iradatuhu albayan wat-tawdih, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ataka kuwabainishia na kuwawekea wazi waja wake, hataki kuwachanganya. Lakini kwa ufahamu huo itakuwa hapa kuna kidogo kama iham, jambo ambalo halilingani na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kutaja ishkali hii akasema Imam Saadi, wa thamma ihtimalun ahsanu min hadha, kuna ihtimal katika tafsiri hii aya ambayo ni bora zaidi kuliko hii waliotaja. Wa huwa anna almurada bidhurriya aljins wa annahum hum bi anfusihim, na kuwa kinachokusudiwa hapa katika kizazi ni jinsi ya huyu mwanadamu, na kuwa ni wao ndio wanaokusudiwa. Liannahum hum min dhurriyyati bani adam, sababu wao ni katika kizazi cha ni katika kizazi cha wanadamu. Walakin Yanqudhu hadha almaana qawluhu wa khalaqna lahum min mithlihi ma yarkabun, lakini maana hii yachanguliwa na aya inayofuata itakuwa haikai sawa. Kivipi? Kwa sababu aya inayofuata yasema wa khalaqna lahum min mithlihi ma yarkabun, na tukawaumbia wao, yani wale waliokuja baadaye, kama mfano wa kile tulichowaumbia wale waliopita kabla yao, chombo ambacho wao pia wapanda juu yake. Qala in urida wa khalaqna min mithli dhalika alfulk, ay li haula'i almukhatabin ma yarkabuna min anwa'i alfulk, fayakunu dhalika takriran lilma'na ta'bahu fasahatu alquran. Ana ikiwa yakusudiwa, sema ikiwa yakusudiwa katika aya kuwa na tukawaumbia hawa mfano wa kile chombo tuliowaumbia wale wengine, kwa wale wanaozungumziwa hapa, kile wanachokipanda katika aina ya chombo cha bahari, asema itakuwa ni kukariri maana, itakuwa wao wao ndio wakusudiwa katika aya hii na wao wao ndio wakusudiwa katika aya ya pili. Tabahu fasahatu alquran, na hii pia ufasaha wa Qur'ani wakataa maana hii, maana zote mbili ziko hivyo zakatalika. Sasa maana yake nini? Nasema fa in urida biqawlihi wa khalaqna lahum min mithlihi ma yarkabun al-ibil, ama ikiwa yakusudiwa kuwa na tukawaombia kwa mfano, yani wa ile jahazi kile wanachokipanda ikakusudiwa kuwa ni ngamia. Kwa nini? Allati hiya sufunul bar, sababu ngamia ndiyo chombo cha nchi kavu, kama vile meli ni chombo cha baharini. Asema istaqama almaana wattadaha, hapa maana itanyoka na itakuwa wazi. Illa annahu yabqa aidan an yakuna alkalamu fihi tashwish, tabakia bado haya maneno kuna tashwish ndani. Fa innahu law urida hadha almaana laqala wa ayatun lahum anna hamalnahum fil fulki almashhun wa khalaqna lahum min mithlihi ma yarkabun. Ingelikuja kwa namna hii ikatajwa kuwa na aya kwa wao kuwa tumewabeba katika jahazi iliyosheheni, kisha na tukawaambia mfano wake kile wanachokipanda. Fa amma an yaqula fil awwal wa hamalna dhurriyatahum, ama pale mwanzo sema na tukawabeba kizazi chao, wa fi thani wa hamalnahum fa innahu la yadhharu al ma'na, ya pia tukawabeba wao haidhiri maana, illa an yuqala ad-dhamir a'idun ila adh-dhurriyya wallahu a'lamu bihaqiqati al-hal, isipokuwa ikisema kuwa hii dhamir wa khalaqna lahum min mithli yarudi tena kwa wale wale dhurriya waliotajwa katika aya iliyopita. Allahu a'lam bihaqiqati al-hal, mshasema Allahu a'lam wa hakika wa hali hii. Kisha akasema bado endelea. Ni jana mmefikiria sana kusomesha hii sehemu, lakini iko kwenye kitabu, tuendelee. Na hakika kuna watu wanisikiza hapa hawanielewi nazungumza nini. Fanya subra, iko kwenye kitabu hapa, utafanyaje? Swali wenzetu wafuatilizi na vitabu, nisikilizeni. Asema Sheikh Saadi, falamma wasaltu fi alkitabati ila hadha almawdi', aeleza yeye sasa katika kuandika hii tafsiri, nilipofika sehemu hii, dhahara li ma'nan laysa biba'id min muradi Allah ta'ala, ikanidhihirikia mimi maana ambayo haiko mbali na makusudio ya Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya. Wadhālika anna man 'arafa jalalata kitabillahi wa bayanahu tamma min kulli wajhin, yoyote mwenye kujua utukufu wa kitabu cha Allah na ubainifu wake uliokamilika kwa kila wajhi, kwa kila upande, lilumuri alhadira walmadhiya walmustaqbala, katika mambo ambayo yatokea wakati huu na yale yaliyotokea huko nyuma na yale yatakayotokea katika mustakbal.
Wa annahu yadhkuru min kulli ma'nan a'lahu wa akmala ma yakunu min ahwalihi, na kuwa Qur'ani hutaja katika kila maana yale maana yaliyokamilifu zaidi na yaliyo juu zaidi katika kila ahwali. وكانت الفلك من آياته تعالى ونعمه على عباده، نكوى chombo cha baharini ni katika neema zake Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake. Min hini an'ama alayhim bita'allumiha ila yawm al-qiyamah, kuanzia awaneemeshe kuwafunza namna ya kutengeneza chombo cha bahari wakati wa Nuh alayhi salatu wassalam mpaka kitakaposimama kiyama, hii neema itabakia na wao. ولم تزل موجودة في كل زمان إلى زمان المواجهين بالقرآن، na kwa hii neema haitawacha kuwepo katika kila zama mpaka zama za wale wanaozungumziwa na hii Quran. Yani kama sasa hivi sisi tuzungumziwa na hii Quran. Falamma khatabahum Allah ta'ala bilquran wa dhakara halat alfulk, Allah subhanahu wa ta'ala alivyowazungumzia wanadamu kwa hii Quran na kutaja hali ya jahazi linavyokuwa na neema yake baharini. وعلم تعالى أنه سيكون أعظم آيات الفلك في غير وقتهم، na Allah subhanahu wa ta'ala alijua kuwa itakuja kuwa ni aya kubwa, yani hiki chombo kinachotumika baharini katika wakati ambao sio ule wakati kwa mfano iliyoshuka Quran, yani baadaye itakuja kuwa ni jambo kubwa. Wa fi ghairi zamanihim, na katika zama zilizokuwa hizi, hina ta'allamahu hina yuallimuhum san'ata alfulk albahriya الشراعية منها والنارية والجوية السابحة في الجو كالطيور ونحوها. Asema pale alipowafunza sanaa ya kutengeneza majahazi ya baharini, yale yanayotumia matanga na yale yanayotumia moto. Zamani wakitumia njia sasa hii watumia petroli kama ni diesel, haya na yale yanayotumika katika anga ambao nini ni ndege zinazotembea katika anga kama mfano wa ndege. Walmarakib albarriya, na vipando vinavyotembea nchi kavu kama nini magari yanayotembea. Mimma kanat alayatu al'uzma fihi lam tujad illa fi dhurriya, kwa hii ni aya kubwa ambayo haikupatikana isipokuwa katika kizazi kilichokuja baadaye. Nabaha fil kitabi ala a'la naw'in min anwa'i ayatiha, Allah akabainisha katika kitabu chake aina kubwa katika aina za hii aya yake. Faqala wa ayatun lahum anna hamalna dhurriyyatahum fil fulki almashhun ay almamlu'u rukbanan wa amti'a, kile kilichojazwa ndani na kusheheneshwa wasafiri na mizigo yao. Kiufupi, sasa hivi sisi tukizungumziwa hii aya wa ayatul lahum anna hamalna dhurriyatahum, kwa namna tunavyoona vyombo vilivyoko sahihi, kama kwa mfano majahazi yaliyoko baharini yaliyotengenezwa ya kisasa, kuna mambo yaweza kuelezwa akili yako ikachanganyikiwa namna wanadamu walivyosonga mbele katika teknolojia ya kutengeneza vyombo vya bahari. Kadhalika ndege na magari, kila siku kutoka vyombo vipya ambao ndani yake kuna mambo ambayo hayakuwepo katika vile vyombo vilivyopita. Hii ni katika aya Allah, na kama kutuambia sisi na wale wanaokuja baada yenu katika kizazi chenu watapata vyombo ambavyo ni zaidi ya hivi mnavyoviona. Kwa hiyo kila siku ile aya yazidi kuwa kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kuonyesha uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo tafsiri ya mwisho aliyokusudia Imam Sa'di rahimahullah, kuwa wanaokusudiwa hapa ni wale wanaozungumziwa na Qur'an, na kukumbushwa kuwa kizazi chao kitaneemeshwa kwa neema kubwa ya kupata vipando ambavyo vitakuwa bora kuliko vile ambavyo vipo sasa hivi. Wallahu a'lam. Qala fahamalahum Allah ta'ala. Turudi tena sasa, Allah akawabeba katika vyombo hivi siku hizo zote.
Wanajahum bil asbab allati allamahum Allah biha min al-gharaqi, Allah akawaokoa kwa sababu alizowafunza wanadamu kutokamana na kuzama, akawaokoa kutokamana na kuzama. Walihadha nabahahum ala ni'matihi alayhim haythu anjahum ma'a qudratihi ala dhalika. Kwa sababu hiyo Allah akawatanabahisha neema zake kuwa aliwaokoa pamoja na kuwa alikuwa na uwezo wa kuangamiza kwa maovu yao. Kuna watu wametengeneza majahazi kisha wakayaweka kuwa ni mahoteli, sehemu za starehe, mpaka sehemu za kuogelea, ile swimming pool huwa ndani. Kwa mtu akiingia akaishi kama miezi miwili mitatu pale ndani, azunguka tu ulimwenguni. Yale maovu wanaoyafanya pale ndani, subhanallah, na ule uchafu unaofanywa pale ndani, na sallallahu alaihi wasallam. Lakini pamoja na hayo Allah subhanahu wa ta'ala awaacha wayafanya wanaoyafanya. Hashindwi Allah subhanahu wa ta'ala kukipendua kile chombo ambacho chafanywa hayo yote juu ya bahari. Na wengine pengine watoka nchi kavu waenda baharini, wasafiri kufara ambao humshirikisha Allah na kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na pamoja na hayo Allah subhanahu wa ta'ala akawaacha wakavuka mpaka wakaenda wakafika huko wanakokwenda. Allah subhanahu wa ta'ala atukumbusha hii neema na kusema wa inna sha'nughriquhum, ikiwa sisi twataka tutakizamisha kile chombo, tukitaka tutakizamisha. Fala sarikha lahum ay la ahada yasrukhu lahum fayuawinuhum ala shidda, hakuna yeyote anayeweza kuwasaidia katika shida watakayoipata. Kwani vyombo vingapi vishazama, mpaka vingine huzama na visijulikane vilizamia wapi, viko wapi, Allahu aalam, yeye peke yake ndiye anayejua. Vikazama vikapotea kabisa. Au ndege, ukasikia ndege imeanguka katikati ya bahari na ndio isipatikane tena, isijulikane iliangukia wapi. Wala si msema mna teknolojia nyinyi, mwajua kuvumbua vile vitu vilivyoko, vumbueni. Kwa hiyo ikiwa twataka tuweza kufanya hivyo, lakini pamoja na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala sema sisi tuna uwezo wa kufanya hivyo, lakini Allah akupa muhula. La ahada yasrukhu lahum fayuawinuhum ala shidda wala yuzilu anhum almashaqqa, hakuna mtu atakuwa na uwezo wa kuondolea mashaka mtakayoyapata. Wala hum yunqadhuna mimma hum fi, wala hawataokolewa katika yale yatakayowapata Allah akitaka. Wacha kuwa chombo chenda kuzamia huko mbali. Ni mna mfano mzuri hapa, hakujazama feri. Feri watu waiona ile pale, upande wa pili na upande wa pili watu waiona ile pale ya zama. Wamekufa wangapi? Watu wengi sana wakafa, wengi sana, ambapo mtu akieleza lakini hii feri imezamia wapi hapa, kwani yani hakuna mtu aweza kukuokoa wewe ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala ametaka ufe maji, utakufa tu, utakwenda tu subhanahu wa ta'ala. Kwa hili jambo atukumbusha. Kisha akasema illa rahmatan minna wa mata'an ila hin haythu lam nughriqhum lutfan bihim, ni rehma kutoka kwetu, hatukuwaangamiza na kuwafisha maji kwa rehma kutoka kwa Allah. Wa mata'an ila hin ay wa tamti'an lahum ila hin la'allahum yarji'un, na kuwastarehesha mpaka muda maalum, huenda wakarudi nyuma wakarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Au yastadrikuna ma faruta minhum, au wakadiriki ule upungufu waliokuwa nao katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Waulizeni mabaharia wako, huja wakati kile chombo kikatikiswa, hata kikawa kikubwa kiasi gani, inshallah kikubwa Kiasi cha mtaa mzima waweza kuingia pale ndani, lakini kikafika mahali kikatikiswa kisawasawa, mpaka wale watu wakaona kuwa sisi kwisha. Wadhannu annahum uhita bihim, hapo da'u Allah mukhlisina lahu ad-din. Kisha wakasema la in anjana min hadhihi lanakunanna min ash-shakirin. Allah akituokoa na hili basi tutamshukuru sana, tutakuwa katika wale wenye kumshukuru. Falamma najahum idha hum yabghuna fil ardi bighairi alhaq. Allah akishawaokoa wakifika nchi kavu wasahau yote, wageuka haswa kama si wao waliomba kule ndani. Ya ayuha nnas innama baghyukum ala anfusikum, hayo mnaoyafanya katika maovu, katika dhulma, katika mwajifanyia kwa madhara ya nafsi zenu nyinyi wenyewe. Ama waona hutorudi tena huko baharini. Allah subhanahu wa ta'ala aweza kuwa au yuidakum fihi taratan ukhra, aweza kuwaregesha. Je, kuregesha vipi? Akupa biashara tu, na biashara ambayo lazima upande hiyo meli ndio ufike mwenyewe kule. Utapanda unsahau kama wewe ndio yule kule nyuma. Fayughriqakum bima kafartum, kisha awaangamize na maji, awafishe maji kwa kufuru mlioifanya. Hashindwi na hilo. Afa amintum an yakhsifa bikum janib albar, hata huko mliko huko nchi kavu wewe unaona ndio ushasefu. Allah asema nyinyi kwani muaminisha kuwa hatuwezi kuangamiza katika hiyo nchi kavu tukawazamisha katika hii ardhi? Yani muona kuzama baharini peke yake, yani mwafikiria hapa huwezi kuzama. Kwani wangapi wamezama nyumba zikazama chini kisha maasalama? Kama mfano mzuri wa Qarun, fakhasafna bihi wa bidari al-ard, kwani maji yale huko huko nchi kavu akawaangamiza huko nchi kavu. Kwa hiyo usidhanie kuwa wewe ulikuwa baharini ukipata tabu ukafika nchi kavu kuona basi hapa mimi nishafika hakuna lolote, wacha nkufuru. Hata huko pia Allah akwambia naweza kuja huko nikakuwa upande wa pili nikakuletea adhabu huko kuliko, ama nikaamua nikuregeshe tena huko. Au yuidakum fihi taratan ukhra, si wewe unaona ushasalimika huko, nikuregeshe kwa sababu yoyote ile nitaitoa, utaregea huko. Ukisharegea baharini, fayughriqakum bima kafartum, sasa ndio akuonyeshe kuwa alikuwa naweza kukuangamiza, nilikupa muula utubie, hukutubia, akuangamize kule uliko. Huna salama na Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa utakapomtii Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa mtu hazingatii haya wala hana la kumfanya azingatie, Allah atukumbusha neema zake mbalimbali ili tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. قوله وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وخلفكم، إن شاء الله تعالى kuanzia hapo kuja kusoma katika kikao kitakachokuja. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.